Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na Jukwaa la Afya leo hapa tukiwa tunaangazia suala zima la kupunguza uzani, uzani wa mwili pia na namna ya kuudhibiti. Tukisema kuudhibiti tunamaanisha ni vipi mtu atabakia na uzani ambao unastahili. Kwa haraka haraka tu nataka mtaalamu wetu arudie kutueleza uzani ambao unastahili haswa kwa mwili wa binadamu kulingana na umri, kulingana na kimo chake, unafaa kuwa vipi?
Kuna njia mbili ambazo ni rahisi kutumia, ile tunaita BMI ambayo Waafrika wengi hatupendi kuambiwa kwa sababu tunasema kama mwanamke wa Kiafrika unahitaji kuwa na uzito fulani.
Na unahitaji kuwa na umbo fulani.
Like, na umbo fulani.
Maanake unajua siku hizi pia kuna mazoezi ya kuweza kutengeneza sehemu fulani za mwili.
Na najua kuna zile tunaziita squats, nazijua. Sasa kuna ile tunaita BMI, uzito, urefu wako kulinganishwa na uzito wako unakupa kama uko healthy ama uko overweight. Ukiwa 18.5 mpaka 24.9 inamaanisha una uzani wa sawa kwa urefu wako. Ukiwa uko between 20, 25 to 29.9 tunasema uko overweight. Sasa overweight, watu wengi wanasema kwamba unaniambia niko overweight, BMI yangu imefanyika nini? Imepanda kidogo, lakini mimi sioni, si mwenzangu pale tunatoshana urefu lakini ana uzito kunipita na yeye yuko sawa.
Na yuko sawa.
Weight yako ama BMI yako hailinganishwi na ya jirani yako ama relative wako, inalinganishwa na urefu wako na uzito wako. So it is very personalized. Alafu of course ukipita 30 tunasema kwamba uko obese. Ukikataa hiyo tunaangalia waist circumference. Okay? Waist circumference kama wewe ni mwanamke isiwe zaidi ya 80 centimeters.
Kwa 80 centimeters, na tukija huku kwengine huwa ni ngapi?
Lazima to divide I think by 4. 80 centimeters.
Kwa sababu wanajua kama kiuno cha 28, 30 ngapi ngapi ndio hizo hizo.
Yes. So to 80 centimeters.
Okay.
Lakini kama ni na zaidi.
Kuna watu wanafika 70. Okay.
Kama ni mwanamume then awe na 94 and below. Hiyo tunasema kwamba uko right weight. Akiwa umefika above now 120 kama mwanaume tunajua kwamba uko obese. Ukikataa then tunapima waist circumference, tunapima hip circumference. Kama ni mwanaume asiwe zaidi ya 0.88. Okay? Kama ni mwanamke.
Tuambie vipimo ambavyo tutavielewa zaidi vizuri.
Sasa
Unajua tumezoea tukienda kwa fundi, mtu akaenda kupimwa ndo anachukua anauliza, wewe una ngapi? Ah, mimi hips zangu ni 40, hips zangu ni ngapi? Sasa ukituambia 888 una tatizo.
aya, turudie nyuma. Waist circumference tukipima kwenye centimeters. Waist yako si hii ambayo nimevalia trouser, eh? Ni pale karibu na kitovu, either juu yake kidogo ama chini yake kidogo. Ukiinama upande wowote, the first fold ambayo unatengeneza kwa upande wowote ndo pale iko na nini? Iko na waist circumference. Sasa pale ndo tunasema vipi iwe uko na 80 centimeters mwanamke.
Okay.
Kisha tukiangalia hip circumference, the most full part of the hips. Tukifanya hiyo ratio, waist na hip ratio, tukidivide ile kipimo tumepata kwa waist na ile kipimo tumepata kwa hips, tunauliza kama wewe ni mwanaume una zaidi ya 0.9, then tunasema uko overweight. Kama wewe ni mwanamke una zaidi ya 0.8, tunasema uko overweight. Usipitishe zaidi yake, hata unafikisha tumbo inatoshana na hips.
Sawa sawa. Daktari alikuwa ametueleza kwamba mwili wa mtu mafuta yanakuwa mahali kwingi, na alikuwa amesema kwamba Njeri angemfunga mwili mzima kwa sababu mwili wake wote uko hivyo, lakini tunaona watu wengi huwa wanajali sana matumbo. Nikisema hivyo maswali mengi hapa yanakuja. Kuna huwa anasema anasema kufunga tumbo baada ya kujifungua kunapunguza tumbo.
Gynecologists will tell you different. Unaweza kuwa like what we are trying to do kwa Njeri, anafanya contouring, redistribution of the fat. Lakini kumbuka umetoka tu kujifungua, wewe unafunga matumbo pale, hata hauwezi ukapumua, hauwezi ukakula vizuri. Tunakosea vipi pale kwa uzazi? Unapokuwa mjamzito kwanza unaambiwa una watu wawili sasa lazima ule kwa watu, you're eating for two.
You're eating for two.
It's a lie, that's a myth. Okay? Unahitaji tu zaidi extra calories pale kwa ujauzito, 200 to 300 calories, ambayo inaweza kuwa kikombe kimoja cha uji ambacho kimetiwa nini?
Kimetiwa let's say mafuta kwa siku mzima.
Kikombe kimoja na una mimba.
Ndiyo, kwa sababu na sikutatizi, kwa sababu tunashtukia kupata mimba.
Na una mimba. Beti bwana usitutatize.
Tunashtukia. Ikiwa tumepanga utakuwa umekula vizuri sana, mwili wako hautakuwa unakuitisha. Lakini tunashtukia hujakuwa ukikula, all of a sudden mwili wako unahitaji extra energies. Unaona ni vigumu kuipa ile kidogo. Unapojifungua nayo mama mzazi, thermos ya uji, thermos ya chocolate, thermos ya maziwa haiwekwi kwenye breast.
Thermos ya uji lazima iwe kando kwa sababu upate maziwa.
Maziwa is a reflex.
Mnasikia kina mama?
Kama hauna stress, unakunywa maji ya kutosha, unakula balanced diet na uko relaxed, maziwa yatakuja.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunataka tukushirikishe ndani ya jukwaa la Citizen hapa ndani ya jukwaa la afya ndani ya Sema na Citizen. Unaweza pia kupiga simu kama unataka kuzungumza nasi, kumuuliza daktari ama mtaalam swali lolote. Nambari ni 0742961339. Kwenye runinga hapo chini naarifiwa nambari iko ni 0742961339. Kuna huu dada hapa anauliza, kabla nipate watoto sikuwa na kitambi, lakini sasa hii niko nacho kitambi kikubwa tena cha chini kimeanguka. Inasababishwa na nini tafadhali?
Kwa sababu wakati wa ujauzito akala zaidi, alipojifungua akaendelea kula. Society naye ikamwambia kwamba sasa wewe ni mama, ni sawa tu ukishajifungua lazima uwe na uzito kupita kiasi. Ile tulikuwa tunazungumzia, kuna frameworks tatu, kuna clinicians aspect, kuna individual aspect na community aspect. Hizi tatu lazima zielewane kwamba society sikuambie kwamba ushajifungua, mwanamke akijifungua lazima awe hivyo. Si lazima. You will choose your battle. Ukiamua kwanza baada ya kujifungua ninataka kupoteza ule mwili ambao nilikuwa nao, haya basi poteze. Lakini nikisema kwamba nimejifungua, mtoto wangu ashanyonya, nishapumzika, nianze kufanya mazoezi, nisile chakula kupita kiasi, utakuwa tu sawa. Mtu atakuwa anakuuliza una watoto kweli? Nasema ni nao.
Wewe una wangapi Beti?
Wawili.
Wawili. Mimi hata sitaki kusema maanake ajue ni Mungu.
Wawili.
Naarifiwa kwa sasa tuna simu, kuna mtu kwenye njia ya simu, pengine kama tunaweza kumpata. Halo? Kabla ya kwenda kwenye simu naarifiwa tuende Narok, manake wakazi kule nao pia wanataka kuuliza maswali hapa ndani ya studio. Kwa hivyo Beti na daktari jitayarisheni, maswali ndio hayo.
Na nilikuwa na swali. Swali yangu ni hii. Kuna wale watu wamenona mpaka unashangaa huyu mtu kwani shida ni nini, na anakula chakula kidogo sana. Sasa nilikuwa nauliza kama wewe daktari, nilikuwa nauliza aje huyu mtu atafanyaje ndiye apate ile hamu ya kukula na apunguze uzito na aache kunona hivyo. Afanye aje? Atumie chakula gani?
Mfano tunaweza sema mtu mwenye amenenepa sana, anaweza fanya aje areduce uzito wake kama amezaliwa hivyo na amekula, amejaribu kuacha chakula kila siku, akulange kidogo kidogo, lakini amezidi kunenepa sana. Kama nikiuliza daktari kuwa atafanya aje apunguze mwili, na kama ni zoezi, ni zoezi gani hiyo ambayo inaweza saidia, hata kama ni uzeeni anaweza fanya na anaweza reduce uzito wake inaweza pungua ili aweze kuendelea.
Ningependa kuuliza daktari kwamba kuna wale wazee wa zamani walikuwa wakitumia zile madawa za kienyeji na zilikuwa zinawasaidia. So ni utafiti gani ambaye kama serikali inaweza fanya katika yale madawa ya zamani yale ya kienyeji, wao pia waweze kuendelea, kwa sababu sisi tunaambiwa unapogonjeka usitumie dawa yoyote ya kienyeji, lazima ufike hospitali. Hiyo ndio ningependa kuuliza na nijibiwe na daktari.
Maswali hayo ya wakazi, lakini naarifiwa kwamba ile simu pia iko tayari, kwa hivyo wacha tuichukue, alafu tutakuja tuyajibu maswali yote. Halo?
Hello?
Yes, tunaarifiwa unaitwa Kasmiri huko Nairobi. Swali lako ni lipi kwa daktari?
Swali langu kwa daktari ni hivi. Kuna mwenzangu ako na big bust na ako na overweight.
Aha.
Sasa alikuwa anauliza how can she reduce the big bust?
Okay. Big bust.
Yeah. Yeah.
Na yuko overweight.
Yeah.
Ana umri wa miaka mingapi?
Ako na 25 years.
Miaka 25.
Yeah.
Ni mrefu ama ni mfupi?
Ni mfupi.
Aha. Nadhani tungekuwa tumepata kujua pengine urefu wake ingekuwa vizuri, lakini sawa. Daktari atatujibu kwa hayo. Asante sana. Tegea tegea, jibu lako, swali lako litapata jibu hivi sasa.
Aya.
Okay. Tuanze na nani Beti? Nadhani tuanze kule mwanzo.
Tuanze Narok.
Narok. Huwa amesema kuna watu wengine ni wanono lakini hawana appetite ya kula. Watapata vipi appetite ya kula wakati huo huo wapunguze uzani?
Tuelezane ukweli. Mtu anapogundua kwamba sasa ana uzito, kuna ule mshtuko. Halafu unaanza kujinyima chakula. So si kujinyima chakula hii ya mwezi mmoja ambayo sasa waita kukosa appetite ambayo itakufanya u lose weight. Ni pale nyuma kulikuwa na continued overeating, excess intake ya calories. Tena karudi akasema, lakini sili. Nina rafiki yangu moja na najua natazama.
Ana hamu ya kula.
Ataniambia kwamba na kwanza yeye nilimwambia hatutazungumza haya mambo, lazima ubadilishe kwamba ile attitude yako kwanza ndio tuweze kuzungumza, kwa sababu utadhani na kuelezea kwa sababu mimi na nini na uzito kidogo. Ni kwa sababu ya ile commitment. Atasema hali nikitoka nyumbani hata nimeacha kula mkate na chochote. Lunch time kuna hiki ki plastic wakijua kimejaa nusu kilo, amejaza mokimo ndani. Sasa mimi ambaye nilitoka nyumbani nikakula slice mbili ya mkate, nikaeka mayai, nikanywa na chai nyeusi ya rangi. Nikafika pale lunch time, nikaitisha nini, nilikuwa nimebeba mboga, nikabeba labda vipande viwili vya kuku na nikabeba kama kiasi kidogo sana, zaidi ya kama nusu kikombe cha ugali. Okay? Nikafikia pale saa 10 nikasikia njaa, nikachukua njugu nikakula na fruit yangu moja. Jioni nilipofika nyumbani nikapata wamepika omena, nikakula na mboga na nikalala. Omena na mboga nikalala.
Ukula sima, huli sima, omena na mboga peke yake.
Sikula kwa sababu nishafanya hesabu yangu kwa siku, najua nataka kufikia wapi. Kwa mfano, yeye ambaye akala mara moja kwa siku, lakini akajaza mukimo ambayo yapaswa kugawiwa watu 8. Nani amekula nyingi?
Lakini kuna msemo watu wanasema asubuhi kula kama mfalme. Unaona, kula vizuri kwa sababu unataka ile energy ndio uweze kufanyia kazi. Mchana nao wanasema ule kama nani? Kama mtoto wa mfalme. Alafu usiku kula kama mtu maskini ambaye anatafuta maisha sasa.
Kulingana na kazi yako.
Aha. Kulingana na ile kazi unayofanya.
Kuna yule kulingana na ile kazi unafanya, utakula kama mfalme na unakuja kukaa, unabebwa na gari, unafika kwenye mlango, wachukua lift, wapanda juu, wazunguka na kiti mchana mzima. Hata ukifika nyumbani tena umerudia gari, umekaa kwenye jamu, ukifika nyumbani unatuma na remote, hebu niletee remote. Hata kuamka kwenda kuchukua remote huchukui. So unajiuliza vipi? Kuna njia nyingi. Utasema wengine wanataka intermittent fasting, nataka kwamba muda fulani nakaa bila chakula, muda fulani nakula. Wengine waseme kwanza ndakula small portions equally distributed throughout the day. Itakavyo tu kusaidia kupata ile calorie deficit, kwamba unayopata isiwe zaidi ya unayotumia, ili
Na hichi chakula pia ikiwa utakula kingi huwa unakifanyia kazi. Kwa hivyo tuseme kama mtu ana kazi ya dharubu, kama kazi ya mjengo, kazi ya kuinua inua vitu, atakuwa anahitaji nguvu zaidi.
ndio atahitaji energy, atahitaji carbohydrates kunishinda, kwa sababu mimi naenda nini ofisini, nafanya kazi ya kuzungumza, kuamka, kupima mgonjwa hapa na kumwelezea. Kwa hivyo sitahitaji nguvu zaidi. Lakini kama mwanamfalme yamaanisha nini? Nikila ule mkate na chai sitashiba. Kwa hivyo naweza kuongeza pale mayai, naweza kukatakata nyanya yangu moja nikatengeneza kama sandwich. Watu wasema kwamba ni vigumu sana kula asubuhi. Sisi wenyewe tunaenda mkahawani asubuhi, umeamka hujakunywa breakfast kwako, unaenda mkahawa unachukua chicken cheese sandwich. Umeacha hiyo kuku jana nyumbani
Achana na hiyo sandwich hiyo unayosema. Mtu anakwenda mkahawani asubuhi anakunywa supu, anapiga chapati, anapiga wengine hata ni karanga asubuhi.
na ameacha huko nyumbani. Wewe ukaikula nyumbani kisha ukajiambia kwa sababu kazi yangu haina nguvu sana pale lunchtime, nitagusia gusia tu labda mboga, salad na nyama ama na kuku ama na mayai. Kisha jioni kama ndakula labda fruit na njugu na maji nilale, kulingana na kazi yako, but it is individualized.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna huu mwingine alikuwa anasema anataka tips za vile watu wanaweza kupunguza unene. Nadhani tumezungumza sana hapa.
Yes, yes.
Kwa hivyo nije kwa daktari huku upande huu. Kuna swali la tatu lile liliulizwa, sijui kama utalikumbuka, la kutoka Narok, litafute narudi kwako. Daktari, Njeria anafanya nini hapa? Na kabla kunieleza Njeria anafanya nini, kuna dada yule amepiga simu, amesema rafiki yake anataka kupunguza kifua na kupunguza uzani, afanyeje?
Kitu kimoja kenye naweza sema, bust ni maumbile yake. Sasa kenye tunaweza fanya, hii machine tutampunguza hapa hapa hivi kwa side.
Ama kaa kwa yeye mwenyewe nyumbani akae kaa anafanya kazi, kujump, kuswim, itamsaidia.
Kuruka kamba.
Hii nyama ikiisha, hata bust inaisha. Inapunguka kiasi.
Inavuta nyuma ama sijekaa sasa matiti ndo atakwenda
Haitaanguka, haitaanguka. Anajaribu kufanya stretches. Anaruka na kamba. Sasa hii space ikiisha, matiti utaona hata bra hata change.
Okay. Sawa sawa. Kasmir, nadhani umepata jibu hapo. Ameambiwa rafiki yako either aje afanyiwe shughuli hii ya kupunguza mafuta ubavuni ama aruke kamba ama apate mazoezi ya kuogelea.
Ehe.
Tuna
Na zote tukifanya tunaangalia portion ya kenye tunakula, sababu we are what we eat.
chakula muhimu. Kwa sababu amesema ni kifua kikubwa na pia mwili ni mzito.
Alafu inaniudhi mtu akisema hali na ni mkubwa. Yenyewe tuliongea hivyo, si ndio? Hawezi kula unakula hewa na alafu nakuwa mnene.
Sasa hivi
Hakuna.
mwingine anakuambia kwetu sisi ni wakubwa, familia yetu ni wanene sisi.
Hata kaa ni genetic, hata kaa ni genetic, chakula ina nini?
Inachangia.
Inachangia.
Haya, sawa sawa. Tunakwenda hatua gani? Tunamwona Njeri amelala kitandani sasa.
Sasa after kumfanyia hiyo body wrap, tulikuwa tumpime tuone kama amepunguka.
Tulimpima?
Tunampima tena.
Tunasema tulimpima wakati tukiwa kule ama tunampima sasa?
Sasa after saa zenye nilimpima kwanza, sasa tena nikimpima ame lose inches, ame change.
Haya, tupime tuone, maana ulikuwa umetuambia leta ile karatasi yetu, msema kweli. Haya, mpime, mimi nitakwambia hapo mwanzo ilikuwa ana ngapi na hivi sasa ana ngapi. Upper chest.
Upper chest. Je, sikupima. Upper chest iko 38.
38 hapa alikuwa umeandika 39.
39, that's 1 inch.
Bust
Rudisha niko kaa hivi, kaa hivi. Bust now it's 43.
43 hapa alikuwa umeweka 44.
Oh, wow, 1 inch. That's something.
Endelea.
That's something. Rib cage
Tunaenda kwa underbust mwanzo.
ndio hapa. Ndio hapo. Kaa tu hivi. Rib cage is 37.4.
37.4. Hapa nadhani hesabu hazikuingiana, maanake ribcage ilikuwa umetuandikia 17.
17.
Twende kwa underbust.
Underbust, are you sure ni underbust?
Underbust, ribcage.
Tushapima, tumepima.
Sawa, twende kwa waist.
32.
Waist 32.
30, 39, 32, 4.
Wa? Okay. Hapa waist ilikuwa ni 42.
Wow, unasikiaje?
Abdomen
Tumbo tushafunga. Ikarogo. Tumbo yake it's 38.4.
ngapi?
38.4.
38.4. Hapa alikuwa umetuandikia 42 pia. 38.4. Haya, twende kwenye buttocks.
Uko na towel. Buttock 46.
46, buttocks ilikuwa ni 50.
It's 46.
46. Haya, nikuulize wewe mwenyewe Njeri, unajihisi vipi baada ya kufanyiwa hivyo?
Nasikia niko relaxed. Nasikia kama nimekuwa light at least kidogo.
Umekuwa light kidogo. Sawa sawa, twende hatua ya pili. Wakijitayarisha upande huo nadhani naarifiwa kwamba tupate maswali, maanake hapa tunasema tunataka nyinyi mumuulize mwenyewe daktari. Kwa hivyo sasa naarifiwa kwamba kutoka Kisii kuna watu nao pia wangependa kupata ufafanuzi wa masala kadha wa kadha yanayofungamana na afya zao hii leo, ikiwa tunazungumzia sana suala la uzani na namna ya kudhibiti. Mwanahabari wetu Evans.
Sawa sawa. Ni simu naarifiwa inakuja kwa sasa kutoka Kisii. Hebu tusikize. Hello?
Halo,
Yes, Evans, una yapi ya kumuuliza daktari pengine?
mimi nataka niulize daktari, unapata mtu ambao mama anakuwa round kabisa, hata kutembea inakuwa shida,
Anakuwa?
anakuwa round kabisa, anakuwa ako na mwili mkubwa sana,
Yes.
hata kutembea inakuwa shida. Tulikuwa tunamuuliza tukiwa hapa Kisii tutapata hiyo mashine ambayo isaidia watu kama hao ambao wako nyumbani hawajisaidii? Naona kama mwili ni kubwa kabisa.
Oh, wale ambao wana uzito wa kupitiliza zaidi.
Hiyo hiyo sasa.
Okay, sawa sawa. Tutazungumza naye hapa, atatueleza iwapo huduma hizo ama nyingine za kuwasaidia watu kama hao zitapatikana Kisii. Asante sana.
Haya, asante sana pia kutoka Kisii.
Okay. Haya, kuna huyu mwingine hapa anauliza, huku juu niko sawa, pia huko nyuma niko sawa kwa kiuno, but hapa mbele kwa suruali hata siwezi vaa, nifanye nini please? Nadhani itakuwa ni tumbo la chini.
I think lower tummy, eh? Tena kuna ile tunaita lean fat. Najua hapa tumezungumzia watu ambao tukiwaangalia tunaona kwamba ndo wana uzito. Waweza kuwa bado una mwili mdogo hivi, lakini tumbo limechomoka. Ushaona watu kama hao? Kuna ile lean fat.
Vitambi ambavyo hujui vimetoka wapi.
Yes. Kwa sababu gani? Ile accumulation ya fat inafanyika wapi? Kwenye tumbo zaidi ya watu wengine. Unaweza kuwa na high metabolism lakini unafanya excess. Kuna wale wanasema mimi niko mwili mdogo, kwa hivyo naweza kula chips yote, pizza yote, na kunywa soda na kunywa pombe ninavyotaka. Utapata kwamba sasa tumbo inaanza kusonga mbele. Au una cholesterol.
Sawa sawa, Beti, endelea kuzungumza upande huu daktari akiwa anatueleza. Endelea kujibu swali hili.
Haina shida. Au unapata kwamba mtu ana cholesterol ya kupita kiasi, ama una ile tunasema visceral fat around your organs, una mafuta mengi sana kushinda kiasi. Kwa hivyo si lazima mtu awe ana ule uzito wa kuonekana ndo ukasema kwamba ako overweight ama ako obese. Kuna mambo mengine ambayo tunayaangalia. Na yule ambaye aliuliza kutoka Kisii, nina mmoja ambaye nimemshughulikia huko Kisii kwamba wakati wa COVID kwanza, hata hatukuwahi onana, lakini alikuwa anatuma vipimo vyake na tunashauriana jinsi ambavyo atakuwa anaweza kula. Na ni kwa kutembea tu na kufata maagizo ya chakula. Hivi leo tunavyozungumza, madawa ambayo alikuwa anatumia ya kisukari hatumii tena. Madawa ya cholesterol alikuwa anatumia, ya madawa ya pressure hatumii tena. Kwa hivyo tusiangalie uzito kwamba ni mtu anajaribu kukuchekelea. Kwanza jikubali kwanza, na utakapoambiwa kwamba kuna shida na upatiwe mbinu za kubadilisha hiyo hali, na wewe ufuatilie, kwa sababu itafanya nini? Itakuondolea zile ambazo tunasema ni lifestyle diseases.
Sawa sawa. Tukija hapa kwa daktari, namwona ana kifaa chake. Pengine saizi hii ni hatua gani daktari?
Hii inaitwa cavitation treatment. Cavitation treatment, ukiangalia kwa hii machine unaona kwenye ucomment kwa unatengeneza, inakwambia kaa ni kwa tumbo, huku kwa mikono, huku nyuma hizi nyama zenye zipo, unaakisha kulingana na kwenye unatengeneza. Sasa unaweka hii gel,
Sasa huyu utajuaje kwamba anahitaji kuondoa mafuta katikati ya mapaja?
sinaangalia naona.
Okay, wewe kwa kumtizama unajua hapa pamezidi kupita kiasi.
Naona. Sasa hii nimemweka, nataka kutengeneza wapi? Tuseme nataka kutengeneza tumbo. Sasa nikifika kwa tumbo, nitaweka hii gel. Nikiweka hii gel itasaidia ikikuwa hot asichomeke. Sasa inasaidia, inayeyua mafuta.
Inayeyusha.
Na sio uchungu. Unasikiaje?
Unahisi vipi mwenyewe? Haichomi.
Haichomi, lakini saa hii nasikia mafuta yenye iko kwa mafuta yenye ako nayo, unasikia ni kaa tumawe.
Na ukigusa?
Unasikia ni kaa mawe. Sasa akifanya kama mara tatu, hizi mawe utasikia zimeisha. Sasa hii mafuta tunapeleka kwa groins, inatoka kwa njia ya choo. Kwa hivyo akienda choo atakuwa naona ni kaa hiyo, atakuwa anatoa uchafu zote zenye ako nazo.
Kwa hivyo haya mafuta yakishayeyuka yanatoka kwa mwili.
Ye njia ya choo.
Sawa sawa. Beti, upande wako kuna mtu anauliza, je, kahawa inasaidia sana katika kupunguza uzani?
Hamna. Kahawa itakufanyia ile inaitwa dehydration. Kwa hivyo watu wengi ambao wanakunywa kahawa kupita kiasi utapata kwamba wana dehydration. Ukienda Choo haja ndogo utapata kwamba iko yellow in color. Okay? Pia kahawa can be acidic. Kwa hivyo utapata watu wengi ambao wako na wanakunywa kahawa kupita kiasi wana complain ile heartburn ama wana complain ile uchungu kwenye tumbo, ile ulcer like pain, au wengine wanapatikana na ile excess bloating. Alright? So sio njia ya kupoteza uzito.
Sawa sawa, tukisikiza simu unaambiwa kuna mtazamaji anataka kuuliza swali kutoka Kayole, Violet. Hello.
Hello. Hello.
Yes, unatupata?
Nakupata vizuri.
Haya, tueleze swali lako ni lipi pengine kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa ndani, ama una tatizo gani ambalo ungependa kupata jibu lake?
Nauliza daktari, niko na shida kwa hiyo mafuta hapo kwa basi.
Kwa bust.
Ya, sasa ningetaka mali naweza nimpata kuja nitolee hiyo hapo kwa basi.
Aha. Aha.
Mali yako station niweze kufika.
Haya, sawa sawa, tutakueleza baadaye utampata wapi, lakini kwa sasa amekuambia ile hatua ya kwanza ambayo unaweza kuanza kutumia ni kuruka kamba. Unafanya mazoezi?
Nimejaribu hayo na mi huchoka katikati kabla nimalize, sipati maji.
Kwani unaruka kamba mara ngapi mpaka unachoka haraka? Si unaanza polepole ama inakuwa namna gani Betty? Mazoezi haya.
Inategemea uzito wako. Usiwe una uzito wa juu alafu unajaribu kuruka,
Haya.
Aha.
utaumia magoti, utaumia miguu.
Una uzito wa vipi?
Unaweza stretch.
Una uzito wa vipi Violet?
Oh, wacha nikuelezee uzito wangu ni 85 kg na height yangu ni 5.5.
5.5.
Sana wanaweza ni calculatea BMI yangu.
That's too much.
Okay. Betty amesema it's too much. Kwa yani anasema kwamba height yako na weight yako hailingani kabisa.
Kabisa.
Manake hailingani kabisa.
Kwa sababu kama 5.5,
85
Kilo amesema 85, urefu 5.5.
5.5, 5.5.
5.5.
That's about 163, 1.63.
A comment kukuwa na kilo 55, a comment kuwa kaa kona nyingi 63 65.
Exactly.
Violet, unahitaji kuwa na kilo angalau 65, zisizidi 65. Mwanzo anza mbinu za kupunguza uzani ufike 65 mwanzo.
Na anasema anachoka. Kuna wale wanasema wanataka kufanya mazoezi, anataka kuruka kamba mfano. Lakini unaamka asubuhi haujavaa viatu vya mazoezi, unataka kuruka kamba. Ile impact, kama ushaikimbia kwenye lami, ile impact utapata kwenye hiyo nyumba hautarudia kesho yake. Kwa hivyo hata kama unataka kufanya mazoezi nyumbani, kuwa na zile sport shoes, fanya mazoezi kwa njia inayostahili.
Manake ukiwa mzito ukisema unaruka.
Kuna ile impact, utaumiza mifupa yako.
Violet, unatupata bado?
Nakupata, nawasikiza vizuri.
Yes.
Aya, sawa sawa. Kwa hivyo umeambiwa kwamba mazoezi uanze, lakini mwanzo anza polepole.
Aanze kwenye stretching, aanze kujiambia wakati kila mtu anachukua bodaboda kwenda sokoni, wewe enda na sport shoes zako kwa miguu urudi. Na ukirudi nyumbani sasa usikalie chakula kwa sababu unasema nimechoka, sasa acha nilipishe. Yeah.
Kitu chengine daktari anasema, zungumza kwa sauti daktari.
Zenye anakula, si ati jioni usiku unakula unaenda tu kulala.
Unaruka kitanda.
Kwa hivyo ukikula unakaa like 1 hour or 45 minutes before ulale. Unakuwa uko kwa nyumba unafanya kazi mbalimbali, kutembea tembea, ndio uburn that fat deposit.
Sawa sawa, nadhani ukianza hapo alafu baadaye tukishakupatia nambari za daktari utakwenda kumtafuta, lakini mwanzo ningekushauri punguza uzani kutoka 85 ufike angalau 65. Tuko pamoja?
Asante sana.
Sawa sawa, karibu. Haya. Daktari, tukimaliza na hiyo mashini yako tunakwenda wapi?
Liza na hii ni hivyo.
Okay, sawa sawa. Kabla tuje hapo kwako, Abigail kutoka Kiambu anasema family planning inachangia kuongeza uzani.
Korea
Kitu chochote ambacho kitaleta change kwa ile hormonal profile ya mtu itakuja na mambo yake. So sio direct relation kwamba family planning equals to weight gain, lakini inabadilisha hormones za mwili yako kwa njia gani? Inakupa stress zaidi kwa mwili, stress ambayo wakati mwingine hauna. Kwa hivyo unakuwa na increase in what we call cortisol. Kwa hivyo sasa craving yako labda imepanda juu, una crave vitu. Pili tena, wakati hormones zako zimechange, una ile nguvu ya kuweza Concentrate kufanya mazoezi, ama wengi wetu kwa sababu sasa ile hormonal profile imechange, tunakuwa na ulegevu na ile laziness ya kuweza kufanya mazoezi.
Kana urenda guthi.
Na pili, inapokupatia cravings, wewe una satisfy cravings zako kwa njia gani? Kuna wale wakisikia cravings ndo wao washakimbilia juice. Quick fixes, okay? Utaona kwamba kwenye ile juice inaweza kaa ni kidogo, lakini kiasi cha sukari ambacho kiko hapa ndani, utakaposema hauli, tayari ishafanya nini? Isha kuongezea calories. Mtu atasema lakini mimi nafanya homemade squeezed juice. Ukienda pale kwenye mall wanatufanyia squeezing ya juice. Kwa machungwa, kikombe kimoja unapata kwamba machungwa 5 yameingia pale ndani.
Machungwa.
Nikupa machungwa 5 ule, utaweza kweli? Utatumia kimoja. Kwa hivyo unafanya nini? When you drink your calories, unapata kwamba mwisho una excess ambayo haungekula kama ungekuwa unafanya consciously.
Nadhani tukiwa hapo hapo, kuna wakati nikizungumza na daktari alikuwa akinieleza kwamba watu wanafanya makosa, hawanywi maji. Sio daktari? Pengine ungesisitiza hiyo hali, maanake wengine mtu anasikia kiu anadhani anasikia njaa, anakwenda kula.
Anasikia njaa.
Pengine inakuwa namna gani?
Hatukunywi maji sababu you are thirsty. Unakunywa maji sababu unajua unastahili kukunywa maji. Juu 90% ya our body ni maji. Kwa hivyo ukiamka asubuhi unakunywa 2 glasses. Ni hivyo Betty.
Yeah. To spread it throughout the day.
Ukiamka asubuhi 2 glasses, ukiamka before utoke kwa nyumba ukunywe zingine mbili.
Mwingine atasema kunywa maji asubuhi hayana ladha, siwezi kunywa, nimetoka kuamka tu ninywe maji glasi 2.
Warm water, warm water or herbal tea ambayo hujatia sukari.
Green tea.
Eh? Nikakunywa green tea ama nikunywe hibiscus ama nikunywe itwaje mixed berries, lakini sijatia pale ndani sukari. Hiyo already ni maji. Unaona? Au kabla hujala ndo breakfast imewekwa mezani, kunywa maji kwanza kisha ule. Utapata kwamba hauna nafasi ya kujaza hiyo chakula. Sisi ndo wale tunawaambia watoto usinywe maji kabla ya kula, utashindwa kula. Mbona tusifanye the same kwetu ili nasi tuweze kula kidogo. Wakati mwingi mtu anafikiria kwamba ana njaa, lakini the truth ni kwamba ako dehydrated.
Sasa kuna huu ameuliza ni wakati gani ambapo mtu anastahili kula chakula kizito?
Inategemea kazi yako. Lakini kama ni vile sisi tunafanya, kama wewe si unakuja kazi asubuhi, unahitaji energy yako wakati wa asubuhi. So uzito wa calories zako itapatikana asubuhi. Sawa? Lakini unapoenda kulala, sincerely kuna kazi gani tunaenda kufanya? Utahitaji calories kidogo sana ili tusiweke, kwa sababu mwili kesho haitaamka ikasema kwamba Mwanamisi sasa jana alikula zaidi, wacha nitumie ile aliweka. Itachukua ile mpya ianze kutumia. That is kama utakuwa unafanya mazoezi ya kuitumia.
Sawa sawa, mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutarejea. Kwa sasa tunataka tupate mapumziko mafupi ili tuweze kukuletea muktasari wa taarifa ambazo tutakuwa tunazipata itakapotimu saa 7 kamili kwenye taarifa kuu. Sende mbali, na pia kumbuka kwamba hii leo kuna ule msafara ambao unaendelea wa kumpa buriani marehemu Profesa George Magoha hivi sasa ikiwa ni katika barabara za jiji la Nairobi, ni hapa hapa karibu na kwetu hapa nje St George's Primary School. Wanafunzi wamejitokeza kuweza kumpa mkono wa buriani marehemu Magoha, ikizingatiwa kwamba alikuwa na mchango mkubwa katika sekta ya elimu.